Bado hayo makofi. Ame, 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 ame. Nitapenda vijana mshangilie sana kwa nguvu, ikiwezekana mnachukua hata matawi safi sana, afu ni mitambo hapo hapo. Nachukua hata matawi, unakata matawi ya mti, amshangilie Bwana Yesu kwa sababu yeye inatupasa sisi tufanyaje? Tumshangilie, maana ametuokoa. Kwa hiyo lazima tufanye kile ambacho tunachostahili kukifanya. Basi naomba moja kwa moja bila kupoteza muda, ili tuachie na wainjilisti wengine ambao ni waimbaji wakituhubiria kwa njia ya uimbaji. Hebu naomba tukasome kile kitabu cha Yohana 11. Yohana ile sura ya 11 na ule mstari wa 38. Tasoma hapo hadi pale 45. Neno la Mungu linasema, basi Yesu hali akiugua tena nafsini mwake, kafika kwenye kaburi, nalo lilikuwa ni pango na jiwe limewekwa juu yake. Yesu akasema, liondoeni jiwe. Martha dada yake yule aliyefariki akamwambia, Bwana, ananuka sasa, maana imekuwa maiti siku 4. Yesu akamwambia, mimi sikukwambia ya kwamba ukiamini utauona utukufu wa Mungu? Basi wakaliondoa lile jiwe. Yesu akainua macho yake juu akasema, Baba, nakushukuru kwa kuwa umenisikia. Nami nalijua ya kuwa wewe wanisikia siku zote, lakini kwa ajili ya mkutano huu wanaohudhuria nalisema haya, ili wapate kusadiki kwamba ndiwe uliyenituma. Naye akiisha kusema hayo akalia kwa sauti kuu, Lazaro, njoo huku nje. Katoka nje yule aliyekufa amefungwa sanda miguuni na mikononi, na uso wake umefungwa leso. Naye Yesu akawaambia, fungueni, mwache aende zake. Basi wengi katika Wayahudi waliokuja kwa Mariamu na kuyaona yale aliyoyafanya wakamwamini. Tuongeze pale Petro lakalaka, Matendo ile 3 mstari wa kwanza, neno la Mungu linasema, basi Petro na Yohana walikuwa wakikwea pamoja kwenda hekaluni saa ya kusali, saa 9. Na mtu mmoja aliyekuwa kiwete tumboni mwa mama yake alichukuliwa na watu ambao walimweka kila siku katika mlango wa hekalu uitwao Mzuri, ili aombe sadaka kwa watu waingiao ndani ya hekalu. Mtu huyu akiwaona Petro na Yohana wakiingia hekaluni, aliomba apewe sadaka. Petro akamkazia macho pamoja na Yohana, akasema, tutazame sisi. Akawaangalia kitaraji kupata kitu kwao. Lakini Petro akasema, mimi sina fedha wala dhahabu, lakini nilicho nacho ndicho nikupacho. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, simama uende. Akamshika mkono wa kuume akamwinua, mara nyayo zake na vifundo vya miguu yake vikatiwa nguvu. Kaondoka upesi, akasimama, kaanza kwenda, akiingia ndani hekalu, Pamoja nao akienda akiruka ruka na kumsifu Mungu. Shangilie Bwana Yesu kwa makofi. Sehemu hii huwa ni sehemu naipenda sana, maana ni uweza wa Mungu uliofanyika kwa huyu kiwete na uweza wa Mungu uliofanyika kwa Lazaro. Bwana Yesu asifiwe sana. Neno la Mungu linasema habari njema ya ufufuo, uweza wa Mungu uliofanyika pale kwa Lazaro kwenye lile kaburi. Lazaro alikuwa anaonekana ni mtu wa Mungu sana, aliyekuwa akipendwa na Yesu Kristo kama vile tunavyopendwa sisi tuliomwamini Yesu Kristo kwa Bwana na Mwokozi wa maisha yetu. Ndivyo Yesu alivyokuwa na upendo mzuri kwa Lazaro. Sasa tunakuja tuangalie uweza wa Yesu uliofanyika kwenye ufufuo, kumfufua Lazaro kutoka kaburini. Martha dada yake alikuwa analia, alikuwa ana msiba mzito, kama hivi wengine leo wana misiba mizito, lakini wanashindwa hiyo misiba waitulie wapi. Lakini Martha kwa sababu alikuwa anamjua Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, ambaye aliyesulubishwa pale msalabani, alitambua kwamba akimwita Yesu mahali hapa uweza utaonekana, nguvu itaonekana ya ufufuo. Lakini sikiliza nikwambie habari njema ya ufalme ambao Yesu aliyofanya, hata leo mahali hapa anatenda, na tunaamini kwamba yuko mahali hapa. Haleluya! Yesu Kristo basi alipopata habari ya kwamba Lazaro amekufa, Lazaro alishika njia moja kwa moja, maana alikuwa ametoka katika ule mji. Yesu alipoondoka kwenda sasa akafanya majukumu yake aliyokuwa ametumwa na Baba, ambaye alimtuma ulimwenguni ili aje awakomboe wanadamu na dhambi zao na kuwafungua wale waliokuwa wamefungwa vifungo ambavyo vimeshindikana kwa akili za kibinadamu, ambapo shetani amewafunga, hawana kwa kwenda, wakimbilie wapi? Lakini Yesu Kristo aliyekuja ndiye aliyefanya kazi. Sikiliza habari nikwambie, twende taratibu. Lakini Yesu Kristo alipofika mahali pale, alimwambia Martha dada yake na Lazaro ambaye aliyekuwa amekufa, amewekwa kaburini siku 4. Sio mchezo, siku 4 ni maiti ambayo inanuka kabisa, imeoza. Lakini angalia, Yesu alimwambia ukiamini utaona wokovu wa Bwana. Lakini ndipo Yesu akafanya jambo moja na kuambia kwamba liondoeni jiwe, lile jiwe ambalo walikuwa wameliweka katika lile kaburi. Maana enzi hizo makaburi yalikuwa ni kwenye mapango, mapango wanaweka tu jiwe. Lakini Martha anasema ya kwamba Bwana, hii ni siku 4, ananuka. Yesu akasema, sikukwambia kwamba ukiamini utauona wokovu wa Bwana? Yesu akatamka hayo maneno, Martha akubishi. Wale watu wakaliondoa lile jiwe, na baada ya kuliondoa lile jiwe, ndipo Yesu akainua macho yake juu mbinguni akasema, Baba, ninakushukuru. Akatamka maneno yale pia, kwa sababu alikuwa na uchungu, analia. Kama hivi leo Yesu anasikitika sana kwamba wanadamu wanashindwa kumpokea yeye kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yao, kwa sababu wanaenda kuangamia kwenye dhambi, wakati dhambi sio faida kwao, wala hata ile Ni shetani na malaika zake. Haleluya, haleluya. Basi Yesu akasema, ondoeni ile jiwe. Lile jiwe likaondolewa, na baada ya kuondolewa Yesu akasema, Lazaro, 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 toka nje. Lazaro akatoka, akatoka maiti yenye siku 4 ambayo inatoa harufu. Yesu akatukuzwa siku hiyo. Hata wale Wayahudi waliokuwa wakifika mahali pale wakienda kumfariji Mariamu, kuwafariji wale waliofiwa, wakaona wokovu wa Bwana. Yesu ameweza kufanya makubwa. Uweza wa Yesu umeshuka pale. Ongeza makofi na shangwe kwa Bwana Yesu. Ongeza makofi kwa uweza wa Yesu ulionekana kwa yule Lazaro. Ile maiti ikapumuliwa pumzi, pumzi ya Yesu Kristo, pumzi yenye uweza, pumzi yenye nguvu ikaweza kuingia kwenye ile maiti ambayo iko siku 4 kaburini. Wakaamriwa kwamba mfungueni sanda, fungueni kila kitu, mwacheni aende zake. Ndivyo siku ya leo wanadamu wapo ambao wamefungwa, wanatembea wameshakufa, wameoza, lakini wenyewe hawajijui. Lakini Yesu siku ya leo yupo kwa ajili ya kukufufua, yupo kwa ajili ya kukufufua wewe mama uliyefungwa tumbo ambaye hauzai. Yesu yuko mahali hapa kwa ajili ya kuondoa hicho kifo, hicho kifo, hiyo maiti ambayo unatembea nao pasipo kujua. Ni muda mrefu umepata mateso makali, wala uko amekunyanyasa, lakini Yesu yuko hapa kuondoa msiba ulionao. Haleluya, haleluya, haleluya. Uweza wa Yesu sio mchezo. Nguvu ya Yesu sio mchezo, ambayo tunaishuhudia siku zote, ambayo tunaiona watu wakifunguliwa, matendo na miujiza ikionekana kama ilivyoonekana kwa Lazaro. Tukawaona tena wanaume wakina Petro, vijana wenye nguvu. Vijana mpo? Sikiliza niwaambieni, sikiliza, tega masikio yako, muwe kama vijana hawa wakina Petro na Yohana, wanaondoka wanaelekea hekaluni kwa ajili ya kumwabudu Mungu. Wakakutana na mtu kiwete ambaye amezaliwa hajiwezi, mambo yake yote yalikuwa yanaishia pale mlangoni, msaada wote ulikuwa unaishia pale mlangoni. Kama hivi hili kanisa, hii hekalu la Bwana, yule kiwete anawekwa pale ili akiwaona watu wanaingia ndani ya hekalu ili aweze kupata chochote, aweze kupata riziki, aweze kupata fedha. Lakini yule kiwete alipowaona wanaume ambao Yesu amewakubali, sikiliza nikwambie, wanaume wakafika mahali pale, yule kiwete ambaye yeye hana msaada wowote, anatarajia tu kupata kitu chochote kutoka kwa watu, lakini msaada uliotoka pale ni mkubwa, maana uweza wa Yesu ulishuka pale. Nguvu ya Mungu ilikuwa ndani ya wale vijana, vijana ambao wamejazwa Roho Mtakatifu, wenye moto, wenye uweza, wamefika pale. Anasema yule kiwete anavyotazama na watazama, lakini Petro na Yohana wakatamka, sisi hatuna fedha wala dhahabu, ila tukupacho ni hichi, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, simama uende. Yule kiwete akasimama, vifundo na miguu vyake vyote vikatoweka. Yule kiwete akatembea kwa kilukaluka huku akimsifu Mungu.
Nguvu hiyo ndio injili ya Yesu Kristo iliyomtembelea yule kiwete. Hiyo ndio nguvu ya Yesu Kristo iliyomfufua yule Lazaro. Ipo nguvu mahali hapa kuondoa shida yako we mama. Ni msiba mzito uliokuwa nayo, mumeo anakufukuza, unafungasha, unaelekea kwenu kwa sababu kamati mimba. Ni shida, ni tatizo. Yesu alipomwambia Martha, akamwambia ukiamini utauona wokovu wa Bwana. Ndivyo hata wewe wenye msiba mzito, kama uko hapa leo, msiba unaenda kutoweka, ila ukishaamini moyoni mwako kwamba Yesu yule aliyemfufua Lazaro ndiye yuko hapa, aweza kuondoa shida yangu, kuondoa msiba wangu, ninaamini ya kwamba itawezekanika. Haleluya, haleluya, haleluya. Yesu, kauli yetu inaposema kwamba Yesu ni yeye yule jana na leo hata milele, aliyetenda miaka ile iliyopita, hata sasa anatenda, hata sasa anatenda kama alivyotenda siku hiyo. Hata hapa tunaamini ya kwamba atatenda kama alivyotenda kwa yule Martha, yule maiti. Je, kwako atashindwa? Atashindwa kutenda? Lazima tunaamini ya kwamba Yesu atatenda tu. Uweza wa Mungu utapenya kwako, utapenya, utapenya katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Leo lazima msiba utoke, leo lazima utoke msiba wako. Wangapi ambao hawajapata mtoto tangu wapo kwenye ndoa zao? Wanyoshe mkono namna hii. Kama wako hapo, usione aibu. Hiyo aibu ndio itakufanya kwamba uendelee kupata mateso makali. Kama upo, nyosha mkono. Yesu yuko hapa, atafanya. Na kama upo, nitakapomaliza hapa, lazima wewe mwenyewe weka imani yako, na Mungu atafanya makwako makubwa, na Mungu ataleta mambo makubwa. Utapata watoto wazuri, utapata watoto wazuri, na watoto watamtumikia Mungu, na watoto watakuwa wainjilisti, watakuwa wachungaji, kwa sababu hiyo mimba itakayokuwa imeingia humo ni mimba ambayo Yesu Kristo ameiweka, ni mimba ambayo Yesu ameipandikiza. Maana kile kilichopandikizwa kwa uwezo wa Mungu lazima kije kiweze kufanya kazi yake. Kama Samueli alifanya kazi, Hana alikuwa na shida kubwa, lakini Hana alipotamka yale maneno, ili neno ni tamu jamani. Uwezo wa Mungu ulifanyika juu ya Hana. Hana akashika mimba, yule mtoto akakua, akaongezeka na akaweza kumtumikia Bwana. Ndivyo hata wewe tunajua ya kwamba Yesu akiweza kufanya makubwa lazima aje atumikie huyo mtoto. Haleluya, haleluya, haleluya! Ongeza makofi kwa uweza wa Yesu Kristo ambao utakaotendeka mahali hapa, ambao utakaotendeka kwa jirani yako, ambao utakaotendeka kwa jirani yako, kwa ndugu yako, kwa shemeji yako. Hata kama shemeji yako au ndugu yako ana shida ya kutokushika mimba, unaweza kupita kwa niaba yake na Yesu anaweza kutenda huko huko aliko. Yesu anaweza akatenda kwa sababu tunaamini jina la Yesu Kristo lililotenda maajabu. Tunaamini katika jina la Yesu linaweza likafika, maana Yesu aliyopo hapa hata huko anaweza akafika kwa ndugu yako. Shangilie Bwana kwa makofi na vigelegele.
Akaona shaka, kwa sababu yani kwa akili za kibinadamu haiwezekani siku 4. Lakini Yesu akamkumbusha tu, akamkumbusha, basi kukwambia. Kwa pale pale alikumbuka, lile jiwe likaondolewa, mwanaume akatoka mle ana uhai, akatoka mle hata kiwete. Angalia, toka amezaliwa kiwete, yani ni kiwete tu, na ni mkubwa, anawekwa tu pale kwa ajili ya kuomba sadaka. Lakini uweza wa Yesu ulienda kufanya maajabu, ni miaka na miaka, lakini Yesu akafanya maajabu yote yakatendeka. Alikuwa amekaa, lile kutaja jina la Yesu unasikia tu ni kaka, kaka, kaka. Kila kitu kimewekwa sawa, kila kitu kimepangika. Pumzi ya Mungu imeweza kufanya lile neno ambalo lilikuwepo ndani ya wale vijana, lilipotamkwa jina la Yesu la mwana pekee, likaweza kuumba upya. Yule kiwete akasimama, vifundo vyote vilikuwa vimefungwa, vyote vikakaa sawa, akawa mtu kamili, akawa mtu kamili. Ndugu yangu, jenga imani yako. Kama hujawahi kumfahamu Yesu, siku ya leo ndo umfahamu jinsi alivyo. Uzuri, neno la Mungu linatushuhudia, linasema kabisa ukweli, linasema habari yote kwamba ukiliamini neno la Bwana yote yanawezekana, yote yanatendeka. Neno la Bwana ni uzima, ni uzima kabisa, ni uzima uliofanya maajabu kwa watu wengine, hata kwako unaenda kutenda. Simama kwa miguu yako. Neno la Mungu, neno jema, neno lenye uweza, lenye kumtoa mtu ambaye hata kama amefichwa sehemu yoyote, hata kama kafichwa kwenye mti, mtu yani ni msukule tu amefichwa, neno la Yesu Kristo linaenda linamchomoa, linamtoa. Ndiyo sembuse huo msiba ulionao mama, huo msiba ulionao kaka, huo msiba ulionao dada, hakuna kitu kama hicho. Yesu ashindwi na chochote. Yesu yeye ni muweza. Nadhani nimetangulia kusema ya kwamba kama upo ambao umefungwa tumbo, ni msiba wako, kwa mumeo ni kero, unaweza ukapita hapa mbele. Hata kama yupo ndugu yako, unaweza ukapita hapa mbele. Ninakumbuka mwaka 2002 tulitoka hapa kwenda maeneo, kijiji kimoja kinaitwa Ibilamate Tenka. Tulikutana na watu wao. Siku moja napigiwa simu, wale waliokuwa na shida na matatizo. Siku hiyo nimesimama nikasema wapite mbele. Walifurika watu wengi, lakini nikushuhudie kwamba nilipokea simu ya kwamba wale watu waliopokea siku hiyo waliopita, leo wanapakata watoto, leo wananyonya, wananyonyesha watoto, wananyonya matiti ya mama zao. Sasa aliyefanya siku hiyo hawakuona aibu, hawakuona aibu siku hiyo. Wanaambiwa pita, wakapita. Kumbe pepo wamefungwa uzazi wa matumbo ya mama, wamefungwa kwa muda mrefu, hawana watoto. Kumbe shetani kawafunga. Sasa iweje leo Yesu ashindwe kufanya kwako? Kama upo pita mbele.
Kama upo pita mbele. Mungu akubariki baba. Ubarikiwe, nipe na mkono. Ubarikiwe sana. Amina, amina. Kama yupo mwingine ambaye anaweza kaungana na baba huyo, pita. Hata kama ni ndugu yako ana mateso makali, wewe usiogope, njoo kwa niaba yake. Yesu atafanya. Pia unaweza ukaungana na huyu baba. Kwa wale ambao hawajamwamini Yesu Kristo kwa Bwana na Mwokozi wa maisha yao, ungana na baba huyu, pita mbele. Shangilie Bwana kwa makofi na vigelegele. Huyu baba amekuja kumpokea Yesu.